Yes. Ndugu mdau, nimekuletea nyumba mbili hizi hapa. Ni apartment eh. Hizi nyumba ni apartment ziko mbili. Hii nyumba ya kwanza ndio hii hapa. Kama unavyoiona, safi kabisa. Nyumba ni kubwa. Kila kitu kiko sawa. Hii nyumba ya kwanza ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina master na public. Ina jiko safi kabisa, ambavyo anajitegemea, geti lao ndio hilo hapo. Anajitegemea mwenyewe kama yeye. Hii nyumba ya kwanza, ambayo nyumba ya kwanza yenyewe tunakuja hii hapa. Hii hapa ndio nyumba ya kwanza ambazo ni barabaza yake ndio hii hapa. Kuna tenki lile la maji na kule na ana tenki lake la maji. Nyumba safi kabisa, ni apartment kama nilivyokuambia, nyumba ziko mbili. Nyumba ya kwanza hii hapa, nyumba ya pili hapa ni apartment. Ni nyumba ni moja lakini ni apartment, kila mmoja anajitegemea mwenyewe. Hii kama nilivyosema ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule, ina jiko, ina master na public. Nyumba ni tamu, nyumba kali sana. Nyumba ya kwanza tunaingia ni apartment ya kwanza hii hapa. Tunaingia kama hivi. Hii ndo baraza yake. Kama unavyoiona ndo tunaingia hivi. Hii baraza yake tunaingia hivi. Shangia tumeingilia upande wa jikoni. Hili hapa ni jiko kama unavyoliona ni kubwa sana. Hili hapa jiko la nguvu safi kabisa. Tena jiko kubwa sana. Hili hapa kama unavyoliona hilo jiko, kitchen hiyo. Jiko safi kabisa. Tunaenda kodo na ambavyo chumba cha kwanza hili hapa. Chumba cha kwanza hiki hapa. Hii sio sebule, chumba kikubwa sana. Safi kabisa na master yake bedroom safi. Hii ni master. Safi, naingia kama hivi. Hii sehemu choo cha kukaa, kila kitu kinafungwa, kinamaliziwa. Milango yake hii hapa, safi kabisa. Ipo kama unavyoiona. Ehe, chumba cha kwanza hiki hapa hiki. Kizuri sana, kikubwa. Yes, tumekuja chumba cha pili hiki hapa. Chumba cha pili hiki hapa kama nilivyokuambia, kama kawaida yake. Umeme upo, safi. Kila kitu kiko sawa. Ni master nayo. Hii hapa ni master nayo, safi kabisa kama vile. Mazingira mazuri sana, nyumba ni kali sana. Safi kabisa. Kama mpangaji unaendelea, kama kuishi mwenyewe unaendelea nao. Chumba cha tatu hiki hapa. Chumba cha tatu hiki hapa ni master bedroom nacho kama kawaida, kama vile vile tu. Safi kabisa. Eh bwana, hii nyumba ina vyumba vitatu vya kulala, vyote master, ina jiko na sebule. Umeme upo, kila kitu, nyumba imeshaisha, kila kitu iko sawa. Safi kabisa ndugu mdau, mzigo huu hapa. Nyumba ni kali sana. Eh bwana, tumetoka jikoni, tumeenda chumba cha kwanza, cha pili, cha tatu, vyote ni master. Tumekuja kumalizia sitting room safi kubwa hii hapa. Sitting room kubwa kabisa. Safi kabisa, madirisha mawili, mlango mkubwa ndio wapo. Nyumba ni kali sana. Hii nyumba ina apartment ziko mbili kwa pamoja. Bei milioni 85, zote mbili anauzwa pamoja, bei milioni 85. Nyumba apartment ya kwanza ina vyumba vitatu vya kulala, vyote ni master, ina jiko na ina sebule hii hapa. Safi kabisa. Eh bwana, bonge la jengo hili hapa. Nyumba ni kali. Tunaenda sasa upande wa pili, huku tushamaliza. Tunaenda upande wa pili. Tumetoka hapa. Huu ndio upande wa kwanza huu. Tunaenda sasa upande wa pili. Yes. Nyumba yenyewe ndio hii hapa. Bonge la jengo kubwa sana, ni apartment. Kule mlango wake, baraza yake ile pale, na vyumba vitatu vya kulala vyote ni master na sebule na jiko. Safi kabisa, anajitegemea maji yake yale pale. Tunakuja upande wa pili, baraza yake hii hapa. Ina vyumba viwili vya kulala, ina sebule, ina master. Safi kabisa na jiko lake. Inategemea yote, bei milioni 85. Unajiokotea nyumba hii hapa. Safi kabisa, nyumba ni kubwa, nyumba safi, nyumba imenyoka, nyumba imesimama, imezungukwa yote na fence, luku mbili hizi hapa. Kila mtu mmoja na luku yake. Kule unaishi mwenyewe huku mpangaji. Safi kabisa. Hii ni public ya nje. Zote ndio vile vile, fence yote imezungukwa. Nyumba ni kubwa sana. Nyumba ni kali sana kama unavyoiona. Ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba safi kabisa. Tunaingia ni upande wa pili sasa. Tunaingia upande wa pili huu, safi kabisa. Yeye nilivyokuambia kwamba Tunaanza vile vile. Hili ni jiko, ni upande wa pili ule sasa. Hii nyumba ya pili safi kabisa. Hii hapa. Hiki ni chumba cha kwanza, kikubwa sana, kiko vizuri sana. Hiki ni chumba cha pili, safi kabisa nacho, kikubwa, kina master, safi kabisa. Mazingira yake yako vizuri sana. Hii nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Choo kikubwa kimejiachia. Mazingira safi kabisa ndugu mdau. Nyumba iko vizuri sana ndugu mdau. Hii hapa ni sebule. Kwa hiyo ni vyumba, nyumba ile kule ina vyumba vitatu vya kulala, ina sebule na jiko, master vyote. Hii nyumba ya pili ina sebule na vyumba viwili vya kulala, ina jiko, inajitegemea. Safi kabisa. Kule unaishi mwenyewe, huku unaendelea na upangaji. Una familia kubwa unaishi yote, familia huku, familia huku. Safi kabisa. Bei milioni 85, bei poa sana. Njoo mdau na pesa tu. Safi kabisa. Beba kadi yako, njoo malize biashara. Nyumba nzuri sana. Nyumba ni kali, bei milioni 85. Nyumba ipo Mbagala Chamazi, wilaya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Nyumba ipo kabisa stendi kabisa. Ukishuka unaingia katika nyumba. Nyumba zimesimama sana, kali sana. Karibu sana ndugu mdau, bei milioni 85 tu. Chapu kwa haraka, bonge la jengo. Ukitaka nyumba nzuri, nyumba kali, Chamazi zinapatikana ndugu mdau, mazingira safi kabisa, nyumba ni nzuri na bei poa kabisa. Unaishi vizuri, safi, maisha yako rahisi sana. Karibu sana ndugu mdau.